Kwa majina naitwa Adela Sadiki Kamwela, ni shabiki namba 1 wa timu ya Inspire ambayo imechukua ushindi kwa leo. Kitu ambacho kimenitoa nyumbani kuja kushangilia timu yangu kwa sababu ninaiamini, alafu ni timu ambayo ina nisapoti kwenye vitu vyangu tofauti na vya uwanjani.
Ilivyotinga katika hatua inayofuata sasa, ulijisikiaje? Ulikuwa na furaha iliyoje baada ya kuona wamequalify kwenda katika hatua inayofuata?
Najisikia vizuri kwa sababu ni timu ambayo naiamini, ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja kuishangilia timu yangu. Kwa hiyo nafurahia pointi tatu hizi ambazo tumepata, tunaenda hatua nyingine, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nadra sana kuwaona watoto wa kike wanakuja uwanjani hususan huku kwetu. Una neno lipi la kuwaambia nao wawe wana support timu kama wewe?
Nawashauri waendelee kuja kushabikia timu zetu za nyumbani kwa sababu timu hizi ndio zinazotufanya sisi tunaonekana, tunatoka. Kwa mfano mimi hapa ni mwana futiboli, nachezaga futiboli. Kwa hiyo naipenda futiboli kwa sababu mimi mwenyewe ni kitu ambacho huwa napenda kukifanya.
Okay, shukrani.
Asante.
Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Jina.
Majina naitwa Charles William Senka, ni shabiki wa The Green. Yaani ni kitu ambacho kimekuwa ni surprise kwangu, japokuwa nilikuwa najua tumejiandaa vizuri, lakini tunajua amini kama kuna mechi yote eventually kunakuwa kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusare, pia kuna kushindwa, lakini ukishashinda inakuwa ni chance kubwa sana, inafurahisha kwa kweli. In short, hapo kwanza watu wamekuja kutusupport wengi, hata nyie pia mmefika hapa, kweli ni kitu kizuri kwetu. Eventually na nafikiria kama mkiendelea kufanya hivi na siku na siku na mnakuja hivi, tutafikia sehemu nzuri sana, mtafanya watu yaani mtakuwa kama matu influence watu kupenda zaidi soka. Tunaamini kabisa mnatusupport. Nimefurahi sana kwa kweli kwa siku ya leo.
Una neno lipi la kuambia wale mashabiki ambao wanaona uvivu kuja uwanjani kutazama mechi kama hizi?
Kikubwa nataka niambie kitu kimoja, kama moment ikipita waga ijirudii, na kama unaweza ukafika sehemu unakuta mtu yuko karibu tu hapo, kama unaweza ukafika sehemu fika uangalie, kwa sababu kwa mfano kama tukio kama hapa hajirudii, yani wakwambia kama muda ukishapita huwezi ukarudisha tena. Kwa ni bora mtu unakuja kuangalia wenzako, unashirikiana na wenzako. Kuna moment ambazo kwenye dunia yani masaa yakishapita huwezi ukarudisha tena hiyo moment. Ukisimulia tofauti na kuangalia, eventually watu wengi ambao tumefika hapa, in short tumeangalia. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanatamani kuangalia mpira hizo wa Simba wapi na wapi, wanasahau mpira wa nyumbani. Lakini tunaanzia nyumbani, wanakuambia kitu kimoja kama nyumbani kwanza. Na leo tumeonyesha tofauti. Yaani kuna muda fulani mpaka mtu kwa anatamani hata uangalie pembeni kama kuna marudio vile, kwa sababu game ilikuwa ya moto, game ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana jamani.
Shukrani. Shukrani. All the best.